Role model wangu wa siasa ni hayati Comrade Kingunge Ngombale Mwiru.
Okay.
Alikuwa ananifundisha mambo makuu mawili ya msingi. La kwanza ni kusimamia kwa kile tunachokiamini
Okay.
kama kina tija kwa umma, kama kina tija kwa umma. Mbali ya hiyo kwamba hata Biblia inasema, inatamka neno usiogope mara 360.
Okay.
Ukisoma toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya mara 360 usiogope. Kwa maana nyingine, kila siku endayo kwa Mungu inatamka neno usiogope, sawa na siku 360 kwa mwaka. Kwa maana nyingine, ile kila siku ya Mungu katika 360 mwaka mfupi, neno moja linatamka usiogope.
Mwenyekiti, tunatumia elimu kubwa, tutakushukuru lakini
Kama umedhamira ya haki kutendea haki umma.
Ndio.
Leo hii Mheshimiwa Rais, jukumu letu, amehangaika sana, hangaika kutafuta hela za kutusaidia sisi wa Tanzania tuondokane na hali mbaya ya afya. Tunajenga vituo vya afya, tunajenga zahanati, tunajenga madarasa, tunajenga barabara, tunajenga maji, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme. Jukumu tuliopewa chama ni kusimamia serikali inayotekeleza, kwa sababu sisi ndo tunaingia ubia na wananchi kuomba tuaminini serikali ya Chama cha Mapinduzi, tuamini Chama cha Mapinduzi, tutatekeleza haya na haya na haya. Inatuamini ikatupa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilani ya chama ni mkataba, ni wananchi na serikali. Sisi tunawaaminisha wananchi kupitia ilani ambayo baada ya kutuamini tunawapelekea serikali. Na ndio maana sisi kwenye kuomba kura tunaonekana serikali haionekani, tunaonekana chama, serikali haionekani. Ndio lengo zima la kwenda kukagua utekelezaji wa ilani. Tumefikia wapi? Ili tutakaporudi kipindi kinachokuja wakituuliza tuseme tuliahidi haya, tumetekeleza haya na haya. Kwa lazima tujenge mahusiano mazuri na serikali kama wauzaji wa duka letu, kama watekelezaji wa ilani, na sisi kama wasimamizi. Sasa wengine inawezekana hawakuzoea, na ni bahati nzuri umesikiliza kamati kuu, kikao cha kamati kuu kilichokaa wiki iliyopita. Kimeiagiza serikali wale wote waliotuhumiwa kwenye ripoti ya CAG kichukue hatua, serikali ichukue hatua. Serikali, chama kinaagiza nini?
Serikali.
Serikali. Umesikia popote serikali inakiagiza chama?
Hapana.
Hapana. Kwamba yale yote aliyobaini CAG, serikali, sisi chama tuliyasema tutayatekeleza. Hasa matokeo hatuyatekeleza kwa kiwango stahili. Yule mwenye macho CAG na TAKUKURU walioona wamepeleka ripoti. Wenyewe hawana uwezo wa kuchukua hatua, wanapeleka ripoti kwa serikali. Serikali ndo kazi yao kuchukua hatua. Lakini mwenye duka nani? Chama cha Mapinduzi. Kwa uchaguzi unasema uchaguzi unaokuja ni uchaguzi wa kawaida tu, zilikuwa chaguzi za kawaida, changamoto za kawaida. Mfano, kitu kingine hakiwezi kuepukika. Mjumbe anatoka Mbarali, amekuja kukutembelea. Wewe ni mgombea, si ndio? Lazima utamrudishia nauli yake.
Kwa maana walau nauli yako
Nauli yako asante ikutue. Lakini sasa kama imejengwa katika misingi inayoeleweka, wala kichwa hakiepukiki.
Haina shida.
Lakini ikizidi kiwango ndio inakuwa ni shida. Kwamba sasa wewe unadanganya, unashawishi watu kwa njia ambayo huwezi kutekeleza, ni shida. Na ndio maana ukipewa jukumu, kama uliingia kwa mlango wa uani, hutakuwa na ujasiri wa kusimama. Hutakuwa na ujasiri wa kukemea. Lakini yote kwa ajili ya kuitengeneza serikali na chama. Lakini huwezi kukitengeneza serikali, huwezi kusimamia serikali kama huko muwazi, kama una viraka viraka, kama na upita umepita mlango wa uani, huna uwezo wa kuikemea serikali. Lakini kama umesimama, unajitambua, unajua tulikotoka, tulipo, tunakokwenda, tufanyeje, na una kiu cha mabadiliko ndani ya mkoa, unahitaji maendeleo, unasimama.